Haleluya. Basi inamisha kichwa chako tuombe. Nalibariki jina lako, wewe ni Mungu mkuu. Nguvu zako ziko mahali hapa sasa. Uwepo wako Roho Mtakatifu uko mahali hapa. Asante kwa sababu ya upendo wako uliotukusanya mahali hapa siku ya leo. Roho Mtakatifu, dhihirisha nguvu zako na upendo wako kwa watu hawa. Katika jina la Yesu Kristo, adui shetani leo akadhalilishwe mahali hapa kwa ajili ya upendo wako Yesu Kristo miongoni mwetu. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Haleluya. Wakati nilikuwa namuuliza Mungu tutakuwa tunasoma nini leo, nikashangaa kitu anachoniambia. Haleluya.
Amen.
Yeah. Kashangaa kitu anachoniambia. Labda ili uweze kunielewa nianzie na habari fulani iliyowahi kutokea. Kulikuwa na kaka mmoja ambaye alikuwa analalamika. Alikuwa analalamika kwamba kuna msichana alikuwa anampenda, lakini yule msichana ameenda kuolewa na mtu mwingine. Sasa yule kaka akawa analalamika, na mimi nikapata interest ya kuifuatilia hiyo kesi nijue kiundani, kwani shida nini kuolewa? Lakini yule dada nikapenda majibu yake na yakaonekana ni ya ukweli. Akamuuliza, mimi ningejuaje kwamba unanipenda? Nilienda ambako niliweza kujua kwamba ndo napendwa. Yule akasema, wewe ulikuwa uangalia hata macho tu. Macho tu yalikuwa yanaonesha kwamba mimi nakupenda. Haleluya.
Amen.
Yep. Na mimi nikaona kwa kweli unamuonea. Macho ndio ya nini sasa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes. Halo. Kwa hiyo kesi ikaishia hivyo na mimi nikaona huyu ana haki ya kuendelea na mambo yake. Macho sasa afanyaje sasa na macho yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Anyway, mimi mpaka leo sijakutana na mtu ambaye anasema simpendi Mungu. Mpaka leo hii, labda wewe unamjua. Haleluya. Kila mtu ana madai kwamba anampenda Mungu, tena anamheshimu Mungu sana. Mimi namheshimu Mungu. Yaani kama sio kumheshimu Mungu mimi ningekufanya kitu kibaya. Yeah. Ni kwa sababu tu nampenda Mungu. Okay. Asante. Lakini sijajua Mungu anajuaje kwamba unampenda, au wewe ndio wale wanaosema yeye angalii macho tu. Macho tu yanaonesha mimi nampenda. Macho yatasaidia nini sasa? Haleluya.
Amen.
Yep. Sikiliza tu vizuri utaelewa. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kuwa alafu hana malizia? Wow. Yafaa nini mtu akisema kwamba anayo imani alafu hana matendo? Itasaidia nini? Sasa mtumishi hapa ametuambia upendo ni mkuu kuliko imani. Ni hivi, yafaa nini ukiniambia unanipenda lakini hauna unachokifanya? Wa nini sasa upendo wako? Wa nini? Una kazi gani sasa na mimi? Yafaa nini unampenda Mungu alafu hamna unachokifanya? Sasa wa nini sasa upendo kama huo?
Yaani kuna tofauti gani ya wewe kumpenda na kuto kumpenda sasa? Nini kitabadilika? Haya, tufanye unaacha kumpenda leo, nini kitabadilika? Haleluya.
Amen.
Hii ndio hii. Ndio hii anayoitaka Mungu hii. Inafaa nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wow. Mimi nazungumzia kumpenda Mungu. Tuendelee tu na kumpenda Mungu. Huko kwingine siku nyingine.
Amen.
Nawaza kwa hawa watu ambao wanasema nampenda Mungu, nampenda Bwana, nampenda Bwana. Nampenda Mungu wewe, una uhakika? Una uhakika kwamba unampenda Mungu? Yafaa nini sasa? Anyway, Mungu atajuaje kama unampenda? Sema anaangalia moyo. Eti? Ya, ni kweli kabisa upo sahihi. Mungu anaangalia moyo. Kabisa. Ila moyo una tabia zifuatazo. Moyo. Namba moja. Moyo umekamata kinywa. Yesu anasema kimtokacho mtu ndicho kimjazacho wapi? Moyoni. Unaona moyo? Kwa mtu anampenda Mungu kwanza utamsikia namna anavyoongea kuhusu Mungu kwanza. Lakini moyo una tabia ya pili. Anasema hivi, hazina ya mtu ilipo, alafu malizia. Aha. Ndio kwenye nilikuwa naenda huko sasa. Haleluya.
Amen.
Upendo. Ndugu zangu, tuwe wazi. Upendo. Kuonesha kama unampenda Mungu, hata usianze kumuuliza hivi Mungu nakupenda au sikupendi. Angalia katika mfuko wako Mungu anakula shilingi ngapi. Rahisi tu. Yule pale analala hajaelewa. Naongeza sauti. Kama kweli unampenda Mungu, angalia Mungu anakula shilingi ngapi. Maana hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake. Nafikiri Mungu mjinga hivyo? Yaani unafikiri Mungu ni kama mtoto wako yule wa kwanza? Ndio unamwambia viatu ndakuletea, jioni unamletea pipi anasahau viatu. See. Hebu angalia Yohana 3:16. Tusome huo mstari. Tuangalie yeye Mungu anavyopenda. Au naye anasema tutamuangalia moyo. Eti Yohana 3:16 anasemaje bwana?
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu.
Alafu akafanyaje?
Akamtoa mwana
Unaona wanaopenda wanavyofanya? Soma, sema tena, sema tena.
Kwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu.
Alafu akafanyaje?
Akamtoa mwana pekee.
Aha, wanaopenda wanafanya nini jamani? Aha. Hichi kikapu hichi kinajua wanaompenda Mungu na wasiompenda. Hichi kikapu hichi kina ukweli wote. Acha kudanganyana hapa. Ukitaka ujue kama unampenda Mungu, rahisi tu. Rahisi tu. Hichi kikapu hicho kinajua. Ukiona hicho kikapu hakikufahamu, umpendi Mungu. Ukiona unaripoti mara moja moja, ukiota ndoto ndo unakuja kuripoti kwenye hichi kikapu, umpendi. Unajisukuma sukuma tu. Wanaompenda Mungu ni marafiki na hichi kikapu. Kinawafahamu kwa majina yao na sura zao.
Amina. Amen.
Haleluya. Soma tena huo mstari bwana.
Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu.
Aya, sasa twende taratibu. Kwa maana jinsi hii, sema jinsi hii.
Jinsi hii.
Sikiliza. Jinsi hii maana yake kwa kiwango hiki. Umenielewa? Jinsi hii maana yake nini? Kwa kiwango hiki Mungu aliupenda ulimwengu. Alafu kile kiwango kikasababisha afanye nini?
Akamtoa mwana pekee.
Aya, taratibu. Akamtoa mwanae wa pekee. Ngoja nikwambie, wa pekee manake peke yake, manake alikuwa huyo huyo na akafanyaje? Akamtoa. Yaani hiki ni kiwango kikubwa mno cha upendo ambako una katoto hako kamoja na kenyewe Unatoa kwa sababu ya upendo.
Amen.
Aha. Umenielewa? Kwa kiwango hiki. Kwa hiyo upendo unapimwa kwa kiwango. Na kiwango cha upendo kinapimwa kwa kiwango cha kutoa. Yes, of course. Unatoa kiasi gani inaelezea unapenda kiasi gani. Sio mimi nampenda Mungu. Hatutaki maneno yako, hatuyataki.
Amina.
Hapa. Kikapu hiki kinaelewa.
Amina.
Hata akamtoa, yani hata ni yani mpaka kufikia kipimo cha kumtoa, yani kisikia hata, yani manake hata mimi mwenyewe nimeshuhudia, manake hapo hamna maswali tena. Hata akamtoa. Yani alipenda, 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 alipenda. Akasema basi kwa upendo huu akatoa. Makelele nampenda Mungu, nampenda Mungu, naomba yaishe. Si ndio? Kelele za nampenda Mungu ziishe jamani, zinakela, zinamkela Mungu masikioni mwake. Mungu anataka matendo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unatoa kiwango gani? Ukipata hela Mungu anakula shilingi ngapi? Ndio inaelezea unampenda Mungu kwa kiwango gani. Ukiona bwana unapata hela, mke wako anakula 50%. Baada ya hapo watoto wako wanakula 30%. Baada ya hapo na wewe mwenyewe unakula zilizobaki. Baada ya hapo mama mkwe naye anakupigia simu. Baada ya hapo unasema hivi hamna, haijabaki hela yote ya sadaka. Yaani Mungu ndio wa mwisho katika watu unaowapenda. Anaanza mke wako, anafuata mtoto, anafuata mama mkwe, zitakazobaki yale masalia. Sasa hicho sio kipimo tu cha kutoa, hicho ni kipimo cha upendo. Yaani hao ndio unaowapenda. Unaelewa? Nampenda Mungu, nampenda Mungu. Mungu amechoka na hayo makelele yenu. Unaweza kukaa kimya na akajua unampenda. Na unaweza ukawa unapiga makelele kwa sababu kipimo chake hiki hapa. Basi. Haleluya. Wengine hata kutoa fungu la 10 linawasumbua. Umpendi. Rahisi tu. Ndio maana inakusumbua. Eti bwana acha kutudanganya bwana. Umpendi. Bwana vitu vingine sio vya kudanganyana. Umpendi basi. Sikupata shida kujua kama mama ananipenda. Sikupata shida kabisa, wala sikuhitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu. Sikuhitaji kabisa Mungu niambie huyu mama ananipenda au ananipenda. Sikutaka kujua. Nilikuta tu mara akinua kawaksi, kuna kakipande amenishonea shati. Ha?
Amina.
Ah? Basi nikawa nishaelewa. Wala hakuwahi kuniambia nakupenda. Hadi leo mamangu hajawahi kunitamkia hilo neno. Na sihitaji.
Amen.
Sijapungukiwa kitu yeye kuto kuniambia. Naelewa. Kwa sababu nilikuwa nakadiria katika shingapi. Kwa sababu nilikuwa naona kazi anazofanya, anaingiza hela shingapi na kiasi fulani anakata kwa ajili yangu. Sawa, okay. Wow. Kumbe mama ananipenda kuliko mama yake. Sababu hajapeleka kwa mama yake, amenishonea mimi. Wow.
Hallelujah.
Hivi mnafahamu kitu kinaitwa wivu? Wivu mkubwa zaidi unaitwa wivu wa mapenzi. Ndiyo. Mungu ana wivu wa mapenzi na mume wako. Umeelewa? Ndio maana Mungu anaua watu. Of course Mungu haui yeye mwenyewe, lakini nataka ujue tu kwamba Mungu ana wivu. Anajiita Mungu mwenye nini? Mwenye wivu. Jamani, wivu unatokana na upendo. Ambaye umuonea wivu umpendi, achana naye huyo, usiolewe naye. Rahisi tu. Ukiona umuonee wivu, umpendi huyo, mwache akaolewe kwingine, utamtesa. Penye upendo pana wivu. Yeah.
Mungu kama anakupenda kiasi hichi, ujue kwamba anakuonea wivu.
Amina.
Utakapoweka kitu mbele yake kuliko yeye, umekiweka kwenye hatari ya kukipiga baruti. Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Yeah. Kumpenda Mungu sio kwacha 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 kwacha. Ah ah. Sio hivyo. Unatoa shilingi ngapi? Na ishi hapo. Umebakisha shilingi ngapi huko? Tunapima mzani. Watu hawaelewi. Rudia tena huo mstari.
Nirudie tena.
Ehe.
Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee.
Ehe. Wa pekee. Jamani, wa pekee manake huyo huyo, alafu akabakisha nini alivyomtoa mwanae wa pekee?
Hamna kitu.
Aha. Yeah. Huo ndio upendo. Tunapima umeleta shilingi ngapi alafu zimebaki. Au uelewe hichi kikapu kina macho. Unanielewa? Ndio maana Petro akamwambia Anania, ni kweli kwenye kikapu umetumbukiza, lakini ulipotumbukiza kuna taarifa imetoka kwenye hichi kikapu kwamba kuna zingine umeficha. Wow, kwa nini umeamua kubanisha zingine? Haleluya.
Amen.
Yeah, asante kwa kutoa. Huko umebakisha shilingi ngapi? Ni kipimo sawa na uliyompa mke wako. Mungu anaanza kushindania upendo wa yeye na mke wako, nani anapendwa zaidi? Mungu anapima sasa. Ukiambiwa ada milioni 2 upati shida. Huoni shida kabisa, unasema tu Mungu atusaidie tulipe. Ukiambia nyumba ya Mungu tunahitaji 100,000 moja, unasema he, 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 he. Mungu anasikiliza, anakuona.
Kabisa. Tena kwa makini.
Mchungaji si atafute wafadhili.
Hawaoni.
Mbona hujatafuta wafadhili wa kulipia kodi yako pale? Humpendi Mungu. Mungu ndio mtafutie wafadhili. Kwa hiyo Mungu ndio awe omba omba. Mbona wewe hujataka kutafuta wafadhili wa kulipia kodi ya nyumba? Mbona umepambana mwenyewe? Kwa nini ya Mungu hutaki kupambana? Humpendi. Kumpenda Mungu hakuko hivyo. Mimi nashangaa sana. Eti vitu vya Mungu watu wanasema, sasa tafute na wengine tuchange change. Vya kwako mbona unapambana mwenyewe? Umpendi. Haleluya.
Amen.
Yes. Unajua rafiki yako anayekupenda anafanya nini? Siku ukimwambia nina shida na hela, unajua atafanya nini? Hata kama hana, atakwambia bwana sina, hebu nisikilizie jioni nifanye mikakati. Unamwona? Rafiki mwenye upendo huyo. Kwani kwambia ambaye sio rafiki yako atafanya nini? Si nilikwambia mimi sina bwana. Basi hapo ndo tumeishia hapo. Hata kuuliza baadaye ulipata ile 20,000? Hata uliza. Yaani akishasema sina katua furushi. Kwa sababu wewe kwake ni kero, ni mzigo. Umeelewa hiyo? Ambaye sio rafiki yako huyo hakupendi. Lakini anayekupenda ukimwambia bwana nina shida na 20,000, atamwambia I say sina, hebu endelea kutafuta huko na mimi niendelee kutafuta, alafu jioni tuwasiliane. Jioni kweli anakupigia, bwana sijapata, na wewe huko mimi mwenyewe sijapata, basi tuangalie kesho bwana, kesho nitajitahidi. Huyo ndo rafiki. Ukiambiwa Mungu anataka kitu hapo, ukishasema mimi sina, usema sina, ndio basi, yani hutaki uulizwe tena. Umpendi. Rafiki yako usingemfanyia hivyo. Si ati?
Kabisa.
Rafiki yako usingemfanyia hivyo, bado ungeendelea kutafuta huku na huku.
Ungetafuta upate pesa.
Lakini hapa mambo ya nyumba ya Mungu akitoa mahitaji, jamani, nyumba ya Mungu hapa tunaona hii miti size inataka kuanguka hapa. Unajidai uioni? Unajidai uioni kabisa. Unataka ufunuliwe na Roho. Ufunuliwe na Roho kitu gani sasa hapa?
Hapo sawa. Hapo ni vitendo.
Jamani, hivi tunahitaji Roho Mtakatifu afunue kwamba hii jengo inataka kuanguka hapa?
Hapo ni vitendo.
Upendo hamna.
Hiyo ndio shida, watu hawampendi Mungu, nakwambia wanapenda viazi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Atokee mtu anayempenda Mungu ambaye achukulie hii kazi ni ya kwake.
Amina.
Ni wajibu wangu mimi kuendeleza ufalme wa baba yangu.
Haleluya.
Mchangie msichangie, mimi nitatoa kadiri ya uwezo wangu. Yes. Huyo ndo anampenda Mungu. Sio mpaka uelezwe, usukumwe sukumwe, udaiwe. Kwani haya madeni?
Sio deni.
Au kukopa, rafiki yangu, uwe huru kabisa, au hujakopa. Ni swala la mtu binafsi anampenda Mungu, ni rahisi tu. Haleluya.
Amen.
Amri zinaenda hivi. Amri ya kwanza ni hii hapa. Mpende Bwana Mungu wako.
Tena kwa moyo wako wote.
Tunaposema kwa moyo tunamaanisha kwa hela. Sianze kusema mimi nampenda kwa moyo. Mimi hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapo. Unaposema nampenda kwa moyo unaweza kutoa kwa ajili yake. Unatoa hela. Yeah.
Amina. Amen.
Kwa jamaa akaambiwa kwamba wewe bwana ulikuwa umpendi. Yule dada akasema ulikuwa unipendi, ungekuwa unanipenda ungefanya kitu. Wow. Na alikuwa sawa.
Yes. Amen.
Alikuwa sawa kabisa. Eti ulikuwa unioni tu kwenye macho. Kwa nini hatutaki macho? Tunataka vitendo. Kwani macho yako hapa yatabadilisha nini hapa kanisani?
Hawezi kubadilisha kitu.
Haleluya.
Amen.
Wow. Unajua msimfanye Mungu awe anajipendekeza bwana. Anakupa uzima, unajidai uoni. Anakupa afya, unajidai uoni tu. Yaani msimfanye Mungu anajipendekeza bwana. Onesheni na nyie upendo.
Amen.
Itikia.
Amina.
Unajua mtu ukiwa unampenda unamletea hiki, anajidai yani haoni kabisa. Baadaye unakwazika kwamba hivi mimi najipendekeza nini huyu? Hivi ana jambo gani huyu la maana sana? Simfanye Mungu anajipendekeza bwana, hauna lolote. Anakupa neema, anakupa uzima. Itikia upendo basi.
Amen.
Nawe onesha kitu kwamba tuko pamoja baba.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yeah. Yaani ukiona una struggle na kitu kidogo kinaitwa fungu la 10, bado sana, bado sana. Bado sana. Yaani wewe bado sana. Fungu la 10 na lenyewe unapambana. 10. Bado sana. Bado sana. Nilifanya agano na Mungu kwamba sitatoa fungu la 10 siku nyingi sana. Kwamba nitatoa zaidi ya fungu la 10. Yaani huko niliacha kitambo sana. Hata ka 10 tu. Unapambana. Bado sana. Bado sana. Kwenye kumpenda Mungu bado sana. Na unamfanya Mungu ajisikie vibaya. Ngoja nikwambie kitu kimoja, Roho Mtakatifu ana hisia. Biblia inasema msimhuzunishe nani? Roho. Ana uwezo wa kupata hisia. Na hisia ambazo anazipata kanisani ni huzuni. Kwa sababu mnamfanya kujipendekeza. Na wengine wamefanya Mungu ni mashine ya kuzalisha miujiza. Unajua mashine ile hivi, uipende usiipende, wewe bonyeza yenyewe itatoa tu. Si eti? Siipendi mashine ya kufulia nguo, ukiweka nguo ukabonyeza, unaendelea kuitukana lakini inaendelea kufua tu. Hiyo ndio mashine. Uipendi lakini itafanya tu. Sasa kuna watu wamemfanya Mungu naye ni mashine. Hawaoneshi upendo wote ila wanategemea vitu vitoke kwake. Jamani, Mungu hayupo hivyo. Mungu ana hisia za upendo kabisa.
Amen.
Akasema nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, nimemuona. Maana alikuwa anatafuta. Katafuta, katafuta, kaona wengine wote hawa. Midomo tu. Pwacha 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 pwacha, hamna kitu. Lakini akasema huyu nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu.
Jamani, Daudi alitoa. Kama nasikia Sulemani alijenga hekalu, Sulemani hela alizojengea hekalu aliwekeza Daudi.
Amina.
Na Daudi alisema hivi, sintatoa sadaka sehemu ambapo sijaijenga hiyo madhabahu, sijachangia chochote kuijenga, hapana. Lazima nitoe hela zangu za mfukoni tujenge madhabahu, alafu hapo niende nikamwabudu Mungu. Wanataka kanisa wajenge wazungu uje usali, umpendi Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu anachukua shilingi ngapi katika hela zako? Hiyo inaelezea ni kwa kiwango gani unampenda Mungu katika mapato yako. Na mimi nikuambie kitu kimoja. Sikia, niliwaambia kwamba Mungu hana shida na hela kama unavyofikiria. Mungu hana shida na hela. Ngoja niwape mfano huu hapa. Kuna siku Yesu alidaiwa kodi. Alifanya nini unakumbuka?
Naenda kwa samaki.
Akamwambia Petro, katoe samaki, chukua fedha, walipe hao waende zao.
Chukua fedha.
Amina.
Lakini nikwambie ni mara hii
Mara moja.
Moja.
alifanya hivyo. Mara zingine zote hapana. Biblia inasema Suzana na Mariamu walikuwa wanatoa hela kwa ajili ya huduma ya Yesu. Umeelewa? Tena wa mama tu
Uko juu.
wanatoa hela zao za mfukoni kuendesha huduma ya Yesu. Jamani, hivi Yesu unafikiri Yesu alikuwa hana hela ya kuendesha huduma yake?
Wanayo.
Lakini kwa nini aliwakubali hawa mama watoe? Waoneshe upendo wao.
Upendo.
Haleluya. Ni hivi, Yesu angeweza kuendesha huduma yake bila mtu yote kuchangia. Angeweza tu kumwambia Petro, na leo akina Mariamu hawajatoa, kachukue tena, lipa tena.
Ule ule samaki.
Na leo hawajatoa, nenda tena. Hamna shida. Anaweza kufanya hivyo.
Sababu yote ni vya kwake.
Lakini hakufanya hivyo. Akaacha wakina Yohana, wakina Suzana watoe hela zao za mfukoni. Kwa nini? Kwa sababu alitaka wabarikiwe. Ni hivi, Mungu anaweza mkalala tu hapa mkaamka mkakuta kesho kila kitu hapa kimekaa sawa.
Amen. Amina.
Lakini hatafanya hivyo. Kwa sababu akifanya hivyo wewe utaendelea kuwa maskini hivyo hivyo. Umeelewa? Huyu hajaelewa. Ni hivi, Mungu ana uwezo kesho asubuhi tukaamka hapa tukakuta kila kitu, mataa ya umeme yanawaka, kila kitu kimenyoka hivi. Ana uwezo. Kwani ilikuwaje pale jangwani? Si Musa alikuwa anafanya hivi maji yanatoka.
Gonga.
Umeelewa? Kwani walikula nini jangwani? Chakula kilikuwa kinatoka huko kinakotoka, wanakuja wanakula miaka 40, sio siku tatu. Miaka 40. Kwa hiyo huko walikokuwa wanazaliwa vifaranga ilibidi waende kasi, kwa sababu huku tuna oda huku ya miaka mingapi? 40. Mungu anaweza kuwalisha watumishi wake bila shida yote, lakini anawaacha ili na wewe akomeshe njaa nyumbani kwako.
Amina.
Akiwalisha hawa njaa itakuua wewe. Sikiliza. Ukiona Elia amekuja kula kwako sio kwa sababu Elia amekosa chakula.
Amina.
Wewe ni kwa sababu Mungu ameona ukila huo unga wako unaenda kufa.
Amina.
Kwa hiyo amemleta Elia ili ale, usife njaa wewe, usife njaa.
Amen. Amina.
Sasa kwa ujinga wako naanza watumishi wenyewe hawana hata chakula. Elia huko alikokuwa hakuwa na shida. Ngoja nikwambie Elia alikuwa anakula nini? Elia alikuwa anakula nyama za kuoka kule alikokuwa polini. Mungu akamwambia sasa Elia, ukiendelea kula nyama za kuoka hapa watu wanakufa njaa huko. Toka. Haleluya.
Amen.
Mungu hajashindwa kuwaweka watumishi wake sawa. Mungu hajashindwa kuiweka nyumba yake sawa, lakini utakufa na matatizo akifanya hivyo. Ndio maana unaona hapa kama vile hapajasakafiwa, kama vile hapapo sawa, kama vile pamechimbuka. Ndo baraka zako hizo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Si unanielewa kweli?
Amen.
Yes. Hayo ni matunda tu ya kumpenda Mungu. Yaani ukimpenda Mungu sasa, na yeye anakupenda zaidi.
Amen. Hallelujah.
Haleluya. Kuna msemo mmoja tunasema, nimalizie. Unapokuwa unakusanya, yaani mkono wako ukiwa unakusanya hivi, mkono wa Mungu unakuwa unafanya hivi, unatawanya. Mkono wako ukiwa unafanya hivi, wa Mungu unaenda hivi.
Sasa shida yako ni shida ni kwamba hivi, kamkono kako ni kadogo kama haka kwangu. Kwa kakitawanya kanatawanya 4, 5. La kwake ni likubwa, likikusanya huu 30 kwa pamoja.
Amen. Amina.
Sasa tatizo wewe unatumia kakwako kadogo hako unakusanya. Unakusanya 4, la kwake linakuja linafanya huu. Kesho hamna kitu. Ndio maana ya kula fungu la 10. Ndio maana ya kula sadaka. Unapokuja huna chochote cha kutoa, ndio maana yake, maana yake unajaribu kufanya. Sasa unapokuwa unakusanya hivi, mkono la Mungu linaingia linafanya huu. Kesho unashangaa amelazwa kitengule. Kuisha mpaka utaenda kukopa na kwa jirani. Si ulizibania? Utaelewa sasa. Haleluya.
Amina.
Waacha kupiga maneno, kumpenda Mungu ni hapa. Kikapu cha sadaka ndo kinaelezea unampenda Mungu kiwango gani. Hatutaki maneno yako mimi mimi mimi, Yesu mwenyewe ananijua. Hakuna cha Yesu mwenyewe ananijua. Hapa kikapu hiki ni shahidi, kinashuhudia. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ukimuonesha upendo utafurahia mwenyewe. Utafurahia. Acha kugombana na kanuni. Mimi siku zote wanasema usijitahidi kugombana na kanuni, zitakuvunja. Zitakuvunja. Sheria ya Mungu inaitwa toa. Unaona? Alafu yeye kipimo chake, wewe utapima kipimo cha kawaida, yeye cha kwake kitakuja kimesukwa sukwa, kimeshindiliwa, kimejaa hadi kinamwagika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
I say sijui, lakini Roho wa Mungu ananiambia niseme hivyo. Siku ile tulikuja hapa tukanunua viti hivyo. Tuliponunua viti, basi sina hili wala lile, mimi nimekaa tu nimetulia. Nilikuwa nimekaa hapa jioni ile. Nimekaa nimetulia, nikasikia Mungu ananiambia, sikiliza nikwambie. Akasema, he? Akaniambia, umekaa hapo juu ya nini? Nikasema nimekaa juu ya kiti nilichotoka kukinunua. Akasema, jinsi ulivyokaa umestarehe ndivyo ambavyo huduma yako utakaa umestarehe hivyo, alafu yenyewe itakuwa inaenda tu.
Amina.
Ha? Nilishangaa kweli kweli, yani mimi nilitoa tu, yani kutoa tu ile kawaida tu kwamba sasa nyumba ya Mungu iwe na viti.
Hallelujah.
Yani sikuwa na hili wala lile. Mungu akaniambia jinsi ulivyokaa hapo kwa starehe ndivyo ambavyo utakuwa umekaa kwa starehe, alafu mambo yatakuwa yanaenda tu, alafu wewe umekaa tu umestarehe. Ha? Akasema hii maajabu hii. Sio, umeelewa?
Amen.
Mimi nilitoa tu yani kawaida, yani sikuwa na hili wala lile. Sikutoa ili Mungu sijui anifanyaje, sijui nini kifanyaje. Nilitoa tu kwamba nampenda Mungu, acha kazi ya Mungu iende mbele. Aliyokuja kuniambia ndipo niliposhtuka. Haleluya.
Amen.
Hey, jamani, Afrika tunaifinya kwa umaskini kwa sisi wenyewe. Kwa sababu tunataka wazungu wafanye kila kitu. Ni zamu yako wewe.
Amina.
Fanya kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni hivi, hela hazimnunui Mungu. Lakini hela ni mbegu inayopandwa katika ufalme wake. Haleluya. Hebu fumba macho yako, inamisha kichwa. Unadhani unampenda Mungu kwa kiwango gani wewe binafsi? Kama hiki kikapu cha sadaka kikiamua kuongea, nafikiri kitasema wewe kweli unampenda Mungu, kikilinganisha unachokitoa na ulichokipata na ulichowapa watu wengine, ulichopeleka kwa ndugu zako na ulichopeleka kwa Mungu. Je, hichi kikapu kitashuhudia kwamba unampenda Mungu? Au umeweka mdogo wako, si mama yako, umemweka mbele kuliko hata Mungu? Neno kutubu maana yake ni kugeuka, kubadili nia na msimamo. Nataka leo tutubu kwa maana ya kwamba sio tuseme tu Yesu tusamee Yesu, hizo za hivyo hapana. Kwamba Yesu ninabadili nia na msimamo. Na naamua kukupenda kwa matendo. Kumpenda Mungu sio maneno, ni kiwango cha kutoa. Mwambie Mungu kwamba wewe uliponipenda ukuongea maneno tu, ulimtoa Yesu. Na mimi kuonesha kwamba nakupenda, naanza kutoa katika nyumba yako. Hebu fungua kinywa chako mbele za Mungu, ongea maneno kama haya.
Jesus Christ. Laproshanda.